Nilivyotangaza wiki iliyopita kwamba tumeanza kipengele cha kutoa leseni kwenye magazeti na machapisho mengine yote nchini, kwa maana kwamba sheria yetu ya huduma za habari kwenye kifungu cha 5E ilikuwa inasema kwamba tuanze mfumo ambao unatumika kwenye vyombo vingine vya habari vya kielektroniki. Kama tunavyofahamu, kupitia radio na television TCRA inatoa leseni ambazo baada ya muda fulani zinahuishwa. Kwa hiyo sheria nayo ya habari kwa upande wa magazeti na majarida imekuja na mfumo kama huo kwamba vyombo vyote vinapaswa kupewa leseni, na hizo leseni zinatolewa kuanzia tulipotangaza wiki iliyopita mpaka Oktoba 15. Na baada ya hapo wale ambao watachapisha magazeti na majarida bila kuzingatia hiyo sheria watakuwa wanatenda kosa la jinai. Kwa hiyo tumevipa muda mrefu vyombo vya habari. Leo tunafurahi kwamba baadhi wameanza kutimiza masharti na tumewapa. Tumetoa leseni kwa jarida linaitwa Nchi Yetu, na tumetoa leseni kwa magazeti ya Daily News, Habari Leo na Sport Leo. Hawa wote wametimiza masharti na nadhani watakuwa mashahidi. Ni masharti mafupi na kwa muda mfupi unapata leseni yako. Hakuna urasimu na wala hakuna nia mbaya kwamba kuna magazeti au majarida yatazuiwa kwa sababu hii au ile. Sheria iko wazi na iko clear kabisa kwamba ulete dokumenti gani upate leseni yako. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika wale ambao wanafikiria wanasubiri tarehe za mwisho kuhakikisha kwamba wanajitokeza mapema kupata leseni zao.
Ushauri wangu kwa magazeti mengine na kampuni nyingine ni kwamba ni vizuri ku comply na sheria, na bado tunao nafasi ya kufanya hivyo. Tuna mpaka tarehe 15, kwa ni vizuri kabisa kwamba kila mmoja aweze kushiriki na kuweza kuona kwamba anapata leseni, afanye kazi kihalali. Ukifanya kazi kihalali, una uhuru wa kufanya kazi zako vizuri. Ubunifu unaongezeka, unaweza kufanya biashara bila wasiwasi kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kwamba kila mmoja aweze kujiunga nasi katika bandwagon hii ambayo tumeingia ya kusajiliwa kama magazeti ambayo yamepewa leseni ya kufanya biashara hapa nchini.